Mlipewa Samia mkakosa Suluhu, so tumewakalia watoto wa Uhuru.
Mimi nataka kuambia Samia Suluhu, usicheze na sisi wa Kenya.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine?
Hello hello guys. Naona hapa TikTok kimeumana. Umeamua kuattack Samia Suluhu. Acha tuone reactions za Wakenya kuhusu hii story na trend ya Kenya versus Tanzania. Make sure umesubscribe na umelike na umecomment.
Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu.
Mimi nataka kuambia Samia Suluhu, usicheze na sisi wa Kenya. Ukicheza tutakung'oa hapo vile tumeenda kushughulikia Yoweri Museveni.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu. Na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa ananga heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga. Na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na Pididi matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunayo mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumbadilishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa mzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa.
Unaona huyu mama hapa juu anasema ati atatuonyesha. Huyu ni Mtanzania, ni mbunge wa Tanzania, atatuonyesha. The only thing you're going to show us is view once. View once kwa Kiswahili inaitwa onekano la kwanza ama this oh, unajua sasa nikiongea hata hii hataelewa. Okay, you small girl. Shut you the hell up. Unatuaddress aje wewe? Wewe unatujua wewe? Ati tungefanya hivi ati warudi. Si mngejaribu. Si mngejaribu. Unatuambia nini? Mnasaidiwa kupigania nchi yenu. Ile kitu mnajua ni Maji Maji Rebellion, kujimwagia maji. Hata wewe huyo mama maybe anapenda maji. Maji maji yeye. Maji Maji Rebellion. Unaongea tu kama Maji Maji Rebellion. You piece of hata hezi elewa.
Samia, cheza na kila nchi lakini sio Kenya. Sisi sio.
Wakenya tunaomba msamaha kwa makosa ya rais wetu Mama Samia.
So tunangoja tuone reactions ama video zingine ambazo Wakenya watazidi kutoa, na make sure umesubscribe juu in a few hours nitakuwa nimeupload another video tukiendelea na hii vita baina ya Kenya na Tanzania.